A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza na mratibu wa kanda ya Ziwa na Magharibi kupitia shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, nikiwa mratibu wa shirikisho hili la SHIWAMAT, tumetembelea mkoani Tabora kuja kumuona ndugu yetu Bwana Mtoro Senga ambaye hivi karibuni alitoa taarifa ya kuugua maumivu ya figo na akatueleza kupitia klipu au video aliyoirusha kupitia wanahabari mbalimbali au vyombo vya habari mbalimbali kwamba kwa masikitiko makubwa figo zake zote mbili zimefeli. Taarifa ile kwangu haikuwa ngeni sana kwa sababu nyuma huko Al-Ustadh Said Zubair ni kijana wetu yuko pale Al-Watania Tabora, lakini mwenyekiti wetu wa Jikusuta mkoa wa Tabora alinijulisha na aliniunga kwenye grupu fulani la kuwa tunasaidia saidia maumivu na matibabu ya Sheikh Mtoro, Ustadh Mtoro. Kwa hiyo tulipopata taarifa ile sasa tukaona kwamba kumbe lile jambo limekuwa kubwa zaidi. Na unaposikia mwenzio figo zote mbili zimefeli, na pale tulimuona mpaka mkewe akieleza, tukamuona mama yake akieleza. Kusema kweli tulisikia huzuni sana na kusononeka. Na mara moja nilimwagiza mjumbe wangu, mjumbe wa kamati kuu ya SHIWAMAT ambaye ni Maalim Zaidi Tambwe Chichi, naibu imamu Masjidi Mufti Simba pale Shinyanga, ambaye pia kwa jina lingine ni Sky Master, ili aanze kulishughulikia jambo hili. Na alhamdulillah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kuna kitu tunaita mkeka kwenye mambo yetu, magrupu yetu ya WhatsApp. Akatengeneza mkeka huo na akapasha habari umma, na tayari watu wakaanza kuchangia, mwenye 2000, 5000, 10,000, 20, 50. Sisi kama SHIWAMAT, shirikisho la wasoma Maulidi, tukaondoka timu. Tulikuwa watu takriban 6 na Maalim Zaidi, tulikuwa watano na Maalim Zaidi akiwa 6. Kama ujuavyo, shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania ni chombo kinachofanya kazi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mlezi wake ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya kazi hizi tunafanya kazi pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kwa kumsaidia Mheshimiwa Mufti, kwa sababu Mufti anataka umoja, mshikamano, maendeleo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Waislamu wote bila kubagua taasisi, madhehebu, kuendelea kumchangia ndugu yetu Shekhe Mtoro Senga. Lakini kwa wanashiwamati tumeweka utaratibu maalumu ambao kwa taarifa tulizonazo naamini Sheikh Mbege atazieleza. Kuna utaratibu sasa mzuri ambao umewekwa wa kuhakikisha kila kinachotolewa sasa kinajulikana, kinaonekana. Na hapa ni uambie umma wa Watanzania kwamba tunahitaji mambo matatu kwenye kipindi hichi. Wakati tunahangaika kutafuta hizo milioni 40, tuwe na hakika pia mgonjwa wetu hakosi hiyo dialysis kwa wiki. Kwa hiyo tuwe na pesa za hiyo dialysis. Lakini wakati huo huo nilimsikia vizuri mkewe, baada ya kuwa mume wake ni mgonjwa yuko ndani, masuhulia yote yamebaki kwake. Basi ikiwezekana kamati itakayoundwa au itakayokuwepo au inayosimamia jambo hili pia ihakikishe chakula, matumizi yale ya kawaida ya familia yanapatikana. Na tunasema haya kwa msisitizo mkubwa kwa sababu nyote mnajua hali za walimu wa madrasa, hali zao tunatamani ziwe nzuri, lakini bado tuna mtihani na tunajitahidi kujipanga panga ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kila mmoja aliyeweza kusapoti jambo hili kwa namna yake, lakini kuwashukuru viongozi wa Tabora kwa ujumla wao, kwa sababu jambo hili sio la jana wala la juzi, wao wamelibeba na wamelisimamia. Kwa hiyo niseme jambo hili ni lao, na sisi kama tunakuja hapa ni kuja kuwasapoti, kuwaunga mkono na kuwaombea Mungu. Na kwa kuwa sisi ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kwa baraka ya swala za Mtume mambo yataendelea kuwa mazuri. Muhimu ni kwamba tunaendelea kumfariji na kumwambia kwamba maradhi ni kadari ya Mwenyezi Mungu, Na wala mtu hachekwi kwa maradhi. Mtu anaweza kuchekwa kwa uchafu, lakini sio maradhi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kujali dini zetu. Madhali wewe ni Mtanzania, maradhi hayana dini. Leo shida ya figo iko kwa Sheikh Mtoro, kesho itakuwa kwako. Niwaombe viongozi wetu wakarimu kwenye ngazi mbalimbali, iwe serikalini, iwe kwenye vyama, iwe kwenye mashirika, mahala popote, iwe Waislamu, wasiokuwa Waislamu, sote kwa pamoja tujitokeze kwa namna tutakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna tutakavyojaliwa na muumba wetu, tuweze kuokoa maisha ya ndugu yetu na tuweze kumsaidia. Baada ya kusema haya, niwashukuruni, na sisi ujio wetu ni kuja kumuona, na kile kidogo ambacho tulichokipata kwenye Shuamat, na sisi wenyewe kundi letu tulivyokuja tumejikusanya kutafuta kokote kadogo dogo, tutakakabidhi hapa hivi punde ili iweze kusaidia kwa siku moja mbili. Lakini wito wetu ni kila Mtanzania aguswe na jambo hili. Kwa unyenyekevu mkubwa na waomba tuguswe.
Kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa mratibu wetu wa kanda, ni kweli alinipigia simu saa 7 usiku, ilikuwa tarehe 19 mwezi huu, kunifahamisha jambo hili na kuniagiza nifanye kila aina ya jitihada nihakikishe tunawashirikisha wanashuamati na Waislamu wote ndani na nje ya nchi kumsaidia ndugu yetu Ustadhi Mtoro Senga kwa kadhia hii ambayo mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Na kazi hiyo nilianza usiku huo huo, na alhamdulillah ndani ya siku mbili tukawa tumekusanya jumla ya shilingi 273,000. Hizo 273,000 tukawa tumemtumia mgonjwa. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4 saa 4 asubuhi. Saa 4, ilikuwa ni saa 4 usiku. Nimtumia kwenye simu yake. Na naomba, sababu mwenyekiti aliniagiza nitaje majina ya wale waliochangia 273,000. Wa kwanza alikuwa ni Alhaji Hassan Kabeke, alichangia shilingi 50,000. Mimi mwenyewe Said Zaidi Tambwe nilichangia shilingi 10,000. Nasra Nasoro Khalfani kutoka Kigoma alichangia shilingi 30,000. Dr. Harith Nkussa, mwandishi maalum wa Mufti, alichangia shilingi 15,000. Mwalimu Zainabu Haruna wa Mwanza alichangia shilingi 10,000. Ndugu Rajabu Yasini kutoka Dar es Salaam alichangia shilingi 10,000. Sheikh Mkamba kutoka Kigoma alichangia shilingi 10,000. Bwana Bushiri Sefu Bushiri kutoka Dodoma alichangia shilingi 20,000. Ndugu Huseni Kaduguda kutoka Dar es Salaam shilingi 50,000. Saidi Omari Hamisi kutoka Mwanza shilingi 5,000. Rajab Khatibu kutoka Dar es Salaam shilingi 10,000. Juma Omari Nyangunya kutoka Mwanza shilingi 3,000. Juma Kapufi kutoka Dar es Salaam shilingi 4,500. Asma Khalfani kutoka Shinyanga shilingi 5,000. Dr. Rehema Lugo kutoka Arusha shilingi 10,000. Ustadhi Majaliwa Kadima kutoka Kigoma shilingi 10,000. Asha Hamidu kutoka Ludewa Njombe shilingi 10,000. Sheikh Sululu Salum Heles kutoka Mwanza shilingi 6,000 na Sansuri Abduli kutoka Tabora shilingi 50,000. Jumla awamu ya kwanza, mkeka wa kwanza nilimtumia 273,500. Sawa Sheikh Ustadhi Senga, zilifika. Baada ya kuzituma michango ikawa bado inaendelea, ndipo tukaanzisha mkeka wa pili. Siku hiyo hiyo ya tarehe 21 jioni mkeka wa pili ukaanza. Wa kwanza kutuchangia ni Alhaji Haidar Kambwili, mkurugenzi wa Hija na Umra BAKWATA makao makuu, alichangia shilingi 55,000. Ustadhi Shaibu Simba, afisa habari BAKWATA mkoa wa Singida, alichangia shilingi 12,000. Muisani kutoka Dar es Salaam shilingi 5,000. Mikidadi Ramadhani Suleiman kutoka Shinyanga shilingi 15,000. Alhaji Hashim Kamugunda, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa, mteule wa Mufti, alichangia shilingi 13,000, huyu kutoka Kagera. Hajat Sheila Omari kutoka Dar es Salaam shilingi 12,000. Alhaji Burhani Muhammad Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida, alichangia shilingi 15,000. Bizahara Omari Mbailwa kutoka Igunga alichangia shilingi 12,000. Ramadhani Makongoche Moremi kutoka Singida alichangia shilingi 10,000. Yusuf Al-Bukhari kutoka Mwanza alichangia shilingi 10,000. Yasmini Yusuf kutoka Dar es Salaam shilingi 6,000. Mdau wa Ndala Shinyanga shilingi 5,000. Leila Gulam Hussein kutoka Dar es Salaam shilingi 10,000. Hamis Muhammad kutoka Kibaha shilingi 5,000. Husna Ramadhani kutoka Shinyanga shilingi 15,000. Chiku Saidi Sigera kutoka Dar es Salaam shilingi 5,000. Hassan Nasir kutoka Omani shilingi 20,000.
Hamisa Abdallah Mponda kutoka Shinyanga shilingi 30,000, na wa mwisho ni Bikurwa Shilinde kutoka Mwanza shilingi 10,000. Jumla ya mchango ni 265,000. Hizi zipo keshi ndizo ambazo tutakazomkabidhi mkeka wa pili leo hii. Kwa naomba nichukue fursa hii nimkabidhi mwenyekiti wangu wa kanda, yani mratibu wa kanda ya Magharibi na Ziwa Shwamat Sheikh Hassan Kabeke, nimkabidhi yeye ndio amkabidhi mgonjwa, sababu yeye ndio mwenye jambo lake. Kwa nimkabidhi 200,000.
Naam. Basi na mimi namkabidhi Sheikh Senga. Kama ambavyo mlivyosikia, baada ya kutokea tukio tuliandaa huo utaratibu, hichi kidogo kilichopatikana kwa watu, na tunafanya hivi watu wasituelewe vibaya. Tunapofanya kumtaja kila aliyetoa, tunajitahidi kuwa wawazi kwenye jambo hili ili lisiharibiwe. Maana kuna watu wanaweza wakaliharibu, na huyu bwana bado anahitaji msaada mkubwa. Kuna mtu anaweza akaona hivi akadhani kwamba tayari kuna kitu kikubwa kishapata. Kwa hiyo tunasema hichi ndicho kilichopatikana, japokuwa ziko jitihada mbalimbali zitaendelea, na wito wetu ni kuwaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu wa taasisi, mashirika, serikali waweze kumsaidia ndugu yetu. Kwa naomba kwa heshima na taadhima nikabidhi hichi awamu ya pili. Ya Rasul salamu Allah, ya Habibi salamu alaika, salawatullah ya Allah, ya Habibi ya Muhammad ya Arus al-Khafiqa.
Awali nichukue fursa hii nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na nimtakie rehma nyingi na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya mashekhe wote wa Tabora mjini pamoja na mkoa mzima kwa ujumla, lakini kwa niaba ya wakazi wa Tabora hasa manispaa, nichukue fursa hii nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumshukuru shekhe wetu wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke pamoja na ujumbe mkubwa mzito uliokuja hapa. Ni ujumbe mzito kwa sababu lililowaleta ni jambo la kheri, jambo la dini, jambo ambalo hasa Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwenye jambo hilo. Allah anasema katika Suratul Maida, wataawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Saidianeni katika mambo ya uvumilivu na uchamungu, mambo mema na uchamungu, wala msaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Shekhe na ujumbe wake wamekuja hapa, lengo kubwa hasa lilowaleta ni kuja kuungana nasi katika kumsaidia kijana wetu, shekhe wetu, ustadhi wetu aliyekuwa akiishi kwa ajili ya kuwafundisha watoto Qur'ani. Maisha yake, shughuli yake ni hiyo, ndiyo iliyokuwa inamweka hapa mjini. Hatujamshuhudia na shughuli yoyote, naye yamemkuta haya mazito ambayo hata wenye shughuli haya wamudu. Sembuse yeye ambaye shughuli yake ni hii ya kufundisha watoto bila ratibu rasmi, mshahara maalum haupo, na anaugua. Kwa hiyo ndugu yetu kama alivyoeleza yeye mwenyewe Sheikh Hassan, ameliona jambo hili kwenye klipu iliyotembea aliyoieleza mwenyewe mgonjwa, ikamchukua hali ya imani, hali ya hisia, jambo ambalo ni kubwa limempata kijana wake. Amekuja leo na jopo kuja kutoa msaada wao na kuungana na sisi ndugu zao, mashekhe zao, kwa ajili ya kutatua kwa kiwango chetu, kwani mtatuzi zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama binadamu lazima tufanye juhudi, lakini wanasema la yughni hadharun min qadar. Hadhari yetu hii tunaoifanya hapa, mwisho wa siku ni kadari ndio itakayoamua, lakini sisi lazima tufanye juhudi katika hili ambalo ndugu yetu analo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, yule ambaye hatojituma, Hatojipeleka mbele kwa jambo la nduguze Waislamu kama hivi la kijana wetu, yani anaona ni kawaida, anamwacha huyu, huyo si katika sisi. Mtume Muhammad anasema. Leo shekhe ametoka kule Mwanza, naamini kuna wagonjwa pia kule wengi, kuna watu wengi, kaja hapa kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo kubwa, na sisi hili tunalipiga khat alhamra alahmar, mstari mwekundu, kwamba ametufundisha kitu. Hata sisi mashekhe, hata wale ambao ni ndugu ambao wanaliangalia hili, mwenzetu pamoja na kutoa hiyo pesa, lakini kachoma mafuta, katoka, acha familia, katembea katika barabara ambazo zina hatari, kafika mahala hapa, yeye na wenzake. Allah walipe kheri. Ndugu zangu, mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, tuna milioni 40 lazima ipatikane ili tupunguze ukali wa michango kwa mgonjwa wetu. Tukipata milioni 40, ina maana tutapunguza vikao hivi endelevu ambazo vinahitaji kuhakikisha huyu ndugu yetu anaishi. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba ile 220,000 mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kusafisha figo zake inapatikana. Na jambo la nne, hapa yuko na mama ambaye ni mkewe, na mama alipaza sauti kwamba hali ya kimaisha anayoyaendesha ni yeye. Hebu angalieni binti huyu na mtihani alionao wa kumuuguza mume na kutafuta riziki ya kumlisha mume na watoto. Ni jambo zito, tunaweza tukamtia katika mitihani binti huyu. Kwa hiyo naomba kwanza kachukua subra kubwa kuvumilia. Wengine mabinti kama hawa wadogo anakimbia, anamwacha mgonjwa, anahaha na kuhangaika, lakini yeye amekuwepo bega kwa bega na mume wake. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe subra na aendelee kuwa katika hali hiyo kwa ajili ya kumuuguza mumewe. Kwa hiyo kuna mambo matatu hivyo, kama shekhe wetu alichosema, shekhe wa Mwanza, ndugu yetu mwanaharakati mkubwa, mpiganiaji mambo mbalimbali, si hili tu, ametoa wito kwa wote mnaotuangalia na kutusikiliza, mnaotushuhudia muda huu, tunaungana pamoja, tunaomba tushikamane kuweza kutatua hili gonjwa zito ambalo limempata ustadhi wetu, na hasa tulenge kwenye milioni 40 ili tuweze kulimaliza moja kwa moja, kwa sababu tutakuwa tumempandikiza figo, ataishi na yeye ataendelea kuchuma. Ama hili tuendelee nalo wakati huo tunasubiri milioni 40, basi tusiache hizo shilingi 10,000 10,000, 5,000, 30,000, 100,000, milioni 1, watu waendelee nazo, lakini tukuliangalia sana eneo hili la milioni 40. Katika hilo la kuchangia ni pamoja na chakula chao. Ndugu zangu, kwa mukhtasari sana ni kwamba tunapaza sauti yetu kwa ndugu zetu mbalimbali ambao mko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zetu ambao mna nyadhifa, Allah akakupeni mamlaka, mna amana. Hiyo ni dhima kwenu, ni masulia, mkiwa mawaziri, mkiwa wakuu wa idara, mkiwa wabunge, mkiwa madiwani na sekta zote binafsi na za serikali. Tuliangalie jambo hili, na Waislamu kwa ujumla wote mliopewa mamlaka mfahamu, sayyidul qaumi khadimuhum, nyinyi ni wakubwa, ndio watumwa wa sisi. Sisi tumemwona shekhe, yeye katumia ukubwa wake, katoka kule ni mtumwa, akaja hapa, alichonacho ametoa, na wallahi alhamdu, tunashukuru kwa hicho, na tunamuomba aendelee kupaza sauti katika maeneo aliyopo Mwanza na maeneo mengine. Lakini pia mimi nazungumza hapa nikiwa ni mmoja kati ya wajumbe kamati ya ulama Istiqama Taifa, na tunawashukuru sana baadhi ya viongozi wa Istiqama akiwemo ndugu yetu kaka yetu Azan Said Aljabri ambaye pia amekuwa ni sehemu ya ugeni huu kufika hapa. Mara nyingine, mwisho kabisa, nishukuru sana subra ya dada yangu, namuonea huruma sana pamoja na mgonjwa mwenyewe, lakini pia niendelee kuwashukuru ndugu zangu kaka yangu Sheikh Hassan Kabeke na timu nzima, na bila kumsahau shekhe wetu wa wilaya ya Kigoma pale mjini Sheikh Hussein Musa ambaye ni mdogo kabisa wa Sheikh Hassan Kabeke, na udogo wao ni wa masaa, maana hawa ni mapacha. Basi Allah awalipe kheri wote kwa ujumla, Na mwisho niseme shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo hili ni kubwa sana kidini, lakini pia kijamii, linaonesha ni rutuba inayomea katika maisha yetu ya kijamii kama Waislamu na kama wananchi. Kusisitiza msisitizo ambao umetolewa na mashekhe wote wawili kwamba jambo tunalofanya la ndugu yetu ni jambo kubwa, jambo muhimu. Na sisi wakati tunafanya jambo hili, nilikuwa namsikia msemaji mmoja katika watu wa hekima kwamba unapofanya jambo lolote kwa nia yako njema, usitazame watu wanasema nini, waache wanapofikiria, lakini wewe tekeleza ule msingi unaotazama kwamba ni sahihi. Kwa hivyo sisi tunatazama kwamba nia yetu ni kunusuru maisha kadiri tunavyoweza juu ya maisha ya ndugu yetu, kwa sababu kukaa kwake pembeni kuna athari katika madrasa zetu. Tumepunguza wingi wa timu ya walimu wa vijana wetu. Tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kwamba nia yetu ifikiwe ili kuleta ile sehemu ya pesa inayokusudiwa kumpatia matibabu ya kubadilisha figo ndugu yetu Bwana Mtoro Senga. Hili nalo ni sehemu ambayo nimependa na mimi nisisitize kwamba Waislamu na wale ambao si Waislamu tuhusike katika kunusuru maisha ya ndugu yetu, na pengine kwa hili itakuwa ndiyo njia kwenda na mengineyo ambayo yanayoweza yanayowakabili wananchi wengine Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika maisha yetu ya kila siku juu ya maradhi mazito kama haya. Jambo la mwisho ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie subira wawili hawa, mgonjwa na ahli yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri mgonjwa, Mungu ampe subira, na mama yetu pia Mungu ampe subira kama ambavyo ameonesha, na inshallah Mungu atamlipa. Ni binti mdogo, anakabiliwa na mambo makubwa ya kulea familia ya watoto na mumewe. Tunamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete wepesi katika jambo hili.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi natoa shukurani za dhati kwa mashekhe zangu Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ujumbe wake wote ambao wamekuja nao. Allah akulipeni kila la kheri kwa kuja kuniona na kunifariji. Lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa Sheikh Muhammad Mbega, Sheikh Ali Kondera, lakini pia Sheikh wa wilaya na kamati yote kwa ujumla kwa namna ambavyo wameguswa katika mtihani ambao umenikuta mimi ustadhi na ni dhaifu sana. Allah akulipeni kila la kheri. Lakini pia nipende kushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kupata msaada kwa wadau wote Waislamu pamoja na sio kwa Waislamu, kwa namna ambavyo wameguswa na hali yangu, na kushukuruni sana sana sana, na Allah atakulipeni kila la kheri, kwa maana mtihani nilionao ni mkubwa na ni mzito sana. Sina namna nyingine ya kuweza kusema isipokuwa na kuombeni dua, Allah atakulipeni kila la kheri inshallah. Nafikiri.
Katika yale ambayo tumeona tuyafanye katika kuliendea jambo hili ili liwe katika utaratibu na nidhamu, basi tumeliundia kamati kuepusha maneno maneno kama Sheikh alivyosema. Wametajwa watu hapa sio ria, wametajwa ili kuweka amana. Mtu anatoka kwa Dar es Salaam anajuaje kama 10,000 yake imefika? Lakini akiona hivi kwamba imefika hapa, anapata hamu ya kuendelea hata kuongeza tena mchango. Ndiyo maana yake Sheikh hakuwa na maana kuonyeshana kwamba watu wametoa na wengine hawajatoa, maana ni kuwatia moyo wenye kutoa. Kwa hiyo tunaomba sisi tunapostaje haya na kueleza haya, lengo ni kuweka uzuri wa hili jambo. Tunataka tuzibe mianya yote. Hivyo tumeunda kamati maalum ambayo kamati hii mwenyekiti wake atakuwa ni shekhe wetu wa wilaya, mimi Sheikh Muhammad Mbega nitakuwa makamu wake, nazungumza kwa niaba yake hapa. Lakini pia tunaye kaka yetu mlezi, huyu ni kaka yetu sisi kiumri, Lakini pia kwa hali zote yeye atakuwa na sisi mjumbe mwandamizi na mshauri wetu mkuu, tukiwa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Shekhe Hassan Kabeke, huyo hapa sawa, rajulun mubajjal alhudhud, huyu hapa tuna fahari naye katika mambo mengi. Yeye tukaona asitoke katika daira hii, awemo ndani yake, naye tutakuwa naye tukiongozwa katika kumanage hili jambo, kuliratibu na katibu wetu ambaye ni kijana wetu mchapakazi mwenye channel nzuri kabisa ya online TV inayoitwa ZVP inayofanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi, Sheikh Saidi Zuberi. Yeye atakuwa ndiyo katibu, tutamwekea wa chini yake baada ya muda tutakufahamisheni, pamoja na Sky Master Sheikh Zaidi Tambwe ambaye anafahamika kwa shughuli yake kubwa na namna ambavyo anafanya kazi hii ya kurusha taarifa mbalimbali za mashehe zake, za watu mbalimbali, taarifa za kheri, naye pia ni mjumbe katika kamati hiyo. Lakini pia tumeweza kuplani kwamba tufungue akaunti ambayo si muda mrefu itafunguliwa kuanzia kikao hichi. Baada ya hapa mchakato utaendelea kuanzia kesho Jumatatu, tupate akaunti ambayo akaunti hiyo itahusika na wale masignatori, atakuweko mwenyewe mgonjwa na mke wake na mama yake atakuwemo mzazi na baadhi ya wajumbe katika hii kamati, nikiwemo labda mimi Shekhe Saidi Zuberi, tutakuwa katika hilo jambo ili Allahu Akbar, ili kuweka mambo kuwa salama zaidi na vizuri zaidi. Ndugu zangu, haya tunayafanya ili isionekane kuna mapesa mengi anayapata huyu, na kama anayapata mtayapata kupitia kamati kwamba yapo, na kama hakuna kamati itasema hakuna. Tusije tukamhujumu mgonjwa kwa kuona kwamba labda kuna mapesa yanakuja kwa sababu labda anapokea ni yeye, hakuna mtu anajua. Sasa itakuwa sisi kamati wote tunajua mbivu na mbichi, kipo hakipo, tutatoa taarifa, jamani, tunacho, inatosha. Sasa mgonjwa anakwenda vizuri, kamati itahusika. Taarifa za mgonjwa, kamati itahusika, hali yake, namna yake. Sitokee mtu anaanza kumfuata mgonjwa na kumparamia, wewe umepewa ngapi? Mnamtia katika majaribu mazito, na anaweza baada ya kupungua maradhi yakawa yanazidi kwa ajili ya presha mbalimbali za binadamu. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibihi alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna du'afa'u faqawwina wa inna adhillau fa'izzana wa inna fuqara'u fa'aghnina. Allahumma ghanina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'asiyatika wa bifadlika amman siwaka ya dhal jalali wal ikram. Ya alima sirri minna la tahtik sitr anna wa afina wa af anna wa kullana haythu kunna. Ya Allah lana bisaada wal khatimati wash shahada. Ya Allah bida'awati mujaba wal arsh maftuhu babu. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslubna waqta inza'i imanina. Allahumma aslih dhati bainina wa alif.